Kando na taarifa hiyo, jumba moja linalokadiriwa kugharimu shilingi milioni 100 lilibomolewa katika eneo la Kitisuru hapa jijini Nairobi katika juhudi za serikali za kutoa ardhi ya barabara iliyonyakuliwa. Wakiongozwa na waziri wa barabara Franklin Bett, maafisa barabara waliibomoa jumba hilo licha ya sisitizo kutoka kwa wamiliki kwamba nyumba yao haijajengwa kwenye ardhi iliyotengewa upanuzi wa barabara.
Mgurumo wa tingatinga hii ndio uliwaamsha wakazi wa mtaa wa kifahari wa Kitisuru. Lengo lake likiwa nyumba hii ya vyumba 8 inayokadiriwa kugharimu takriban shilingi milioni 100. Waziri wa barabara Franklin Bett vilevile akiwasili hapa kushuhudia nyumba hii ikibomolewa kwa madai kwamba imejengwa katika ardhi ya serikali iliyotengewa barabara. Licha ya kuonyesha agizo la mahakama linalozuia nyumba hii kubomolewa, azma ya tingatinga hii lazima ingeafikiwa. Bett na maafisa wa barabara wakisimama kidete na kusisitiza kwamba nyumba hii imejengwa pasipofaa.
We are not interfering with anybody's land at all. I want to indicate this particular piece of land was acquired and fully paid for by the government of Kenya using taxpayers' money for road building in the year 1973.
Mmiliki wa nyumba hii hangeweza kuvumilia kutizama nyumba yake ikigeuzwa kuwa vifusi na kuondoka mapema na kumwacha wakili wake na nduguze kushuhudia. Mmiliki wa jumba hili anasemekana kuwa miongoni mwa watu 100 tajiri zaidi nchini.
Hakuna notice ameandikia sisi. Kama anakujanga hapa kutembea, hatukatazi mtu kutembea, lakini ministry ikiandika notice, tupatie notice.
Kulingana na waziri wa barabara Franklin Bett, ardhi hii ilinunuliwa na serikali mwaka wa 73 na kutengwa kwa ujenzi wa barabara, huku wamiliki wake wakisisitiza kwamba walinunua mwaka wa 97. Sio mara ya kwanza kwa majumba kama haya kubomolewa kwa misingi kuwa imejengwa kwenye ardhi ya barabara. Esther Kahumbi, KTN Leo.
Naam, kwingineko kampeni za La hii leo ziliendelezwa katika maeneo ya Kuria na Narok ambako viongozi wa mrengo huo walishinikiza wafuasi wao kuangusha katiba iliyopendekezwa hadi pale marekebisho muhimu yatakapozingatiwa. Waziri wa elimu ya juu William Ruto kwa siku nyingine tena alimkashifu vikali balozi wa Marekani Michael Ranneberger kwa kudai kwamba kuwa balozi huyo anakiuka mamlaka yake na kuingilia masuala yasiyomhusu.
Ni wakati ambapo kampeni za mrengo wa La zinaonekana kuchukua mkondo mpya, huku kinara wa mrengo huu Waziri William Ruto kwa siku nyingine tena akimkashifu vikali balozi wa Marekani Michael Ranneberger kwa kudai balozi huyo anatelekeza majukumu yake na kuingilia masuala yasiyomhusu.
We want to ask him basic questions because he has ceased to be the American ambassador. He is now the yes activist in our country and he is our competitor. Now we want to ask him, what is the relationship between the American position that they encourage gays and lesbians and the provisions in this draft, section 27(4), that legalizes gay and lesbian relationships?
Akizungumza katika maeneo ya Hispania na Kehancha huko Kuria pamoja na maeneo ya Narok wakati wa kampeni za La, Ruto alimtaka balozi huyo kukoma kuendeleza kampeni zinazolenga kushinikiza wananchi kupiga kura ndio wakati wa kura ya maamuzi na badala yake kumtaka kuwapa Wakenya nafasi wajiamulie wenyewe.
When we started this process of looking for a new constitution, it was supposed to be a constitution for Moraa and Wanjiku and Chepkemboi and Atieno. When did it become a government project? When did it become the business of Ranneberger and the Americans?
Mbunge wa Kuria Wilfred Machage na alidai mrengo wa ndio hausemi ukweli kuhusiana na katiba, huku wakidai kuwa katiba kielelezo inapendekeza kuvunjiliwa mbali kwa utawala wa mikoa.
Chief kazi kwisha, DC kazi kwisha, PC kazi kwisha, sub chief kazi kwisha, hata mzee wa nyumba nyumba kumi kumi kazi kwisha.
Swala la ardhi pia lilipewa uzito, na huku wakisisitizia umuhimu wa kufanya marekebisho rasimu, viongozi hao walitaja katiba kielelezo kama nakala ya Wamarekani na hivyo kuwataka wafuasi wao kuiangusha. Zubeida Koome, KTN Leo.
Balozi wa Marekani Michael Ranneberger amekuwa katika darubini kwa juma zima lililopita kwa kile wanamrengo wa La wamekitaja kama kuipigia debe kupitishwa kwa katiba iliyopendekezwa.
Lakini Balozi Ranneberger amesisitiza kwamba yake ni elimu kwa umma. Ni hali hii ambayo tunaipigia mbizi na tukujiuliza, je, Ranneberger anakiuka sheria zozote kwa kuzunguka nchi kote akielimisha Wakenya kuhusu rasimu kama anavyodai?
Michael Ranneberger, balozi wa Marekani humu nchini, amekuwa maeneo mengi nchini katika kile anachokitaja kama.
We have spoken out as friends, and those who might suggest it's not appropriate, let them think this. In today's globalized world, we must listen to one another.
Kwa mujibu wa Ranneberger, yeye hafanyi kampeni zozote kuhusu katiba iliyopendekezwa.
But I'm not here to support the yes campaign or the no campaign or anything else. I'm here to support education.
Lakini maoni yake hayawiani na semi za baadhi ya wanasiasa, hususan mawaziri walioko mrengo wa La, Waziri William Ruto na Naomi Shaban.
Obama akuje atutembelee, aende aone nyanya yake kule Kogelo, lakini awache masharti.
Na nafikiria mwaka 2007 nilimkanya tena kuwa tafadhali tuwachieni sisi wa Kenya tufanye yale yanayotuhusu, na katiba inatuhusu.
Matamshi kama hayo yaliibuka kule Kisii ambapo mrengo wa La uliendeleza kampeni zao, na akielezo hayo Ranneberger alikuwa huko huko Kisii akipokea viongozi 10 wa makanisa kutoka eneo hilo wanaosemekana kuasi mrengo wa La na kuvuka hadi kambi ya Ndio. Je, hizo sio siasa za rasimu, bwana balozi?
For every ambassador is the spokesperson, represents the interests of his or our own country. And I want to think Ranneberger is doing exactly that, because if that was not the case, he would have been reprimanded through diplomatic channels.
Wadadisi wa masuala ya nje wanatafsiri mengine kutokana na mwelekeo wa Ranneberger. Je, mataifa ya nje yana uhuru kiasi gani kuingilia kati masuala binafsi ya mataifa mengine? Vilevile, Rais wa Marekani Barack Obama amesema hadharani kuwa Kenya inahitaji mabadiliko, basi hakuna cha ziada, na sio siri kwamba macho ya Marekani yamo humu nchini katika kipindi hiki cha kampeni.
Ukweli ni kupitisha katiba ipite. Sasa vitu vya no wenyewe wachukue.
Ambacho kimenyoshewa kidole cha lawama ni endapo Balozi Ranneberger anashurutisha Wakenya kupiga ndio kwa mbinu zisizostahili. Ann Ngugi, KTN Leo.
Naam, sasa tuelekee katika soko la ubadilishanaji wa fedha ambapo tunaarifiwa kwamba dola leo ilinunuliwa kwa shilingi 81 na senti 59 na kuuzwa kwa shilingi 81 na senti 77. Euro ikanunuliwa kwa shilingi 103 na senti 70 na kuuzwa kwa shilingi 103 na senti 96. Dola ikanunuliwa kwa shilingi 81 na senti 59 na kuuzwa kwa shilingi 81 na senti 77. Na pauni nayo pia ilinunuliwa kwa shilingi 124 na senti 8 na kuuzwa kwa shilingi 124 na senti 37. Na katika kampuni ambapo ziliuza hisa nyingi zaidi siku ya leo ni kampuni ya Safaricom kwa kuuza hisa zaidi ya milioni 15, ikifuatiwa na Mumias Sugar kwa hisa zaidi ya milioni 1, Kenya Commercial Bank kwa hisa zaidi ya 800,000 na Cooperative Bank kwa hisa zaidi ya 700,000. Na katika kampuni ambapo hisa zake ziliimarika siku ya leo ni kampuni ya BOC Kenya ambapo ilipata faida ya shilingi 9, ikifuatiwa na CFC Stanbic kwa shilingi 2 na Sameer Africa kwa senti 20. Na katika kampuni ambapo hisa zake zilishuka thamani siku ya leo ni kampuni ya Crown Badger kwa shilingi 1 na senti 75, ikifuatiwa na Carbacid kwa shilingi 8, Kenya Re kwa senti 20 na hatimaye National Bank of Kenya kwa sumni. Naam, ni hayo tu kutoka Biashara Leo, lakini taarifa zaidi ni kutoka kwa mwenzangu Ahmed Darwish.
Miungano mbalimbali ya vyama vya wafanyikazi nchini sasa vinamtaka Rais Mwai Kibaki Kuvunja bunge mara tu baada ya kura ya maamuzi kuhusu katiba inayopendekezwa. Hii ni kutokana na kile wanachokitaja kama wabunge kutaka kujiongezea mishahara kwa wakikumbuka nafsi zao. Viongozi wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU, chama cha walimu KNUT, miongoni mwa vyama vingine vimetoa ilani mapema hii leo kwa wabunge kutothubutu kujiongezea mishahara yao.
Vyama hivyo vikiongozwa na muungano wa vyama vyote vya wafanyikazi COTU viliwaonya wabunge kuwa hawana budi ila kusoma hisia za Wakenya, na endapo wataonyesha kiburi na kujiongeza mishahara minono, rais atashinikizwa kulivunja bunge.
Tutakuwa hatuna budi kuchukua hatua ya kuhakikisha kwamba tumeleta hali ambayo itamlazimisha rais kwa kutumia uwezo wake alivunje hilo bunge, kwa sababu halina maana kwa Wakenya.
Agosti tarehe 4.
Always KTN.
KTN, always authoritative.